Naitwa Kamishna Rashid Mzee Abdalla, mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Tupo hapa leo kwa ajili ya ajali iliyotokea hapa Amani. Ajali hii mpaka sasa chanzo hasa hakijajulikana, ingawaje wenyeji wanasema kwamba chanzo ilikuwa ni umeme, kwenye mita ya umeme ndo moto ulipoanza kutokea. Lakini kama mnavyoona palikuwa na kiwanda cha kutengeneza furniture ikiwemo makabati pamoja na makochi. Moto huu umewahi kuwa mwingi kwa sababu tu ya yale makochi pamoja na makabati ambayo yamekuwa yakiungua hapo, lakini umeweza kusambaa katika nyumba nyingine za jirani. Lakini kama mnavyoona kwa sasa tumeweza kudhibiti moto huo kwa kushirikiana kituo cha mjini, kituo cha Mwanakwerekwe, kituo cha bandarini pamoja na kituo cha airport. Vituo vyote tumevileta hapa kwa ajili ya kuhakikisha moto huu tunaudhibiti mapema kabla hujafikia pembeni kwenye petrol station. Na kwa uwezo wa Mungu kweli tumefanikiwa kudhibiti, na kwa sasa tunamalizia ule moto wa chini ili tuweze kufunga zoezi hili na kuendelea na kazi zetu nyingine. Lakini pia thamani halisi ya kilichoungua humo ndani na kilichookolewa kwa sasa ni mapema sana kukitamka, kwa sababu bado tathmini hazijafanyika. Tumewahi kwanza kuzima, baadaye tutafanya tathmini na kutoa ripoti hiyo. Kwa sasa hivi tulichokifanya hapo kuokoa na pamoja na kama nilivyosema kujua asilimia ya uokozi ulikuwa ni ngapi ni mpaka hapo tutakapofanya tathmini. Lakini kuna vitu ambavyo vimeokolewa bado havijaungua, vingine vimeokolewa viko nusu, lakini hakuna mtu aliyepoteza maisha hapo. Na nyumba kama mnavyoziona zimeungua, lakini tumeweza kuzuia zisiendelee kuungua na nyingine na ule moto kuusizi. Of course hakuna zoezi kulegalega kwa sababu tumefika kwa wakati, lakini pia kilichokuwa kinafanyika humu ndani moto umekuwa mkubwa kwa sababu moto ule ni wa magodoro. Kama unavyofahamu godoro ni kama petroli, vile yale makochi yalikuwemo na mule ndani kulikuwa na makabati. Makabati kwa kawaida ni kuni. Kwa hiyo moto unavyozidi kupata kuni unazidi kusambaa, lakini tumeweza na wala hatujapata changamoto. Kwa wafanyabiashara, moja kwanza, bima ni kitu cha kawaida. Mfanyabiashara kwa mali yake kubwa kama hii alitakiwa kujiunga na bima, lakini pia mara kwa mara huwa tunatoa elimu za kuweka kuja kununua zimamoto na uokozi extinguisher. Kwa habari tunazozipata, moto umeanza mdogo, wao wameanza kutoa vitu na sio kupambana na moto. Nachotakiwa moto ukianza ni kupambana nao, hata kwa ile fire extinguisher ya kilo 9 ukipuliza tu pale moto unakata na wala isingetokea tena hasara namna hii. Na ukiangalia hata maduka ya jirani hawakuwa nazo hizo fire extinguisher. Kwa kama huna ile fire extinguisher, hata jirani kwenda kumwazima moto lazima utakuwa mkubwa tu, kwa sababu vituo vilipo mpaka kufika kwenye ajali moto umeshaanza kupamba. Kwa hiyo wito wangu kwa wafanyabiashara, wanunue fire extinguisher, haziuzwi ghali, zipo, unaweka na ukitaka training au kabla ya kununua unakuja fire, tunakupa training ni kwa namna gani unaweza kupambana na moto mdogo kabla hujawa mkubwa, kwa sababu moto wote una mdogo, baadaye ndio unakuwa mkubwa.